Waziri wa Mali Asili na Utalii kwa kutengeneza
Na burudani, kesi inayomkabili msanii wa filamu nchini Elizabeth Michael maarufu kama Lulu yaahirishwa hadi Mei 7 mwaka huu. Wasomaji wako usiku huu ni Rahel Muhando na Paul Alphonse.
Naam, habari za usiku na asante kwa kuichagua TBC1. Karibu katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Rahel Mhando, mwenzangu hapa ni Paul Alphonse.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amehitimisha mkutano wa saba wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzungumzia masuala mbalimbali ya kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kuahidi kuwa serikali itahakikisha inafuatilia kwa kina michango ya wabunge na ripoti za kamati zilizowasilishwa bungeni.
Waziri Mkuu Pinda pia amezungumzia marekebisho ya mifuko ya pensheni kwa watumishi na kusema juhudi zaidi zinahitajika ili kuwawezesha na kujiunga na kunufaika na mafao yanayotolewa na mifuko hiyo kwa hao watumishi.
Sensa ya watu na makazi na vitambulisho vya taifa ni miongoni mwa vipaumbele vya taifa, na hivyo wabunge wametakiwa kutumia nafasi hiyo kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kujiandikisha.
Mheshimiwa Spika, lilipata fursa pia ya kupokea na kujadili taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za kamati za Bunge zinazosimamia fedha za umma na taarifa za kamati za Bunge za kisekta na zisizo za kisekta. Mheshimiwa Spika, napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika siku zote za mkutano huu, zikiwemo kujadili na kupitisha miswada niliyotaja hapa juu. Nawashukuru pia kwa michango yenu wakati wa kujadili taarifa mbalimbali zilizowasilishwa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, kipekee nitumie nafasi kuwapongeza wenye viti na wajumbe wa kamati za Bunge zilizowasilisha taarifa mbalimbali mbele ya bunge lako tukufu. Ni dhahiri kuwa utaratibu huu unatoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kupitia kwa kina masuala mbalimbali ya kisekta na kutoa ushauri kwa serikali. Aidha, utaratibu huu unatusaidia kuwepo kwa checks and balances ndani ya nchi yetu. Niwashukuru pia wote kwa jinsi walivyochangia kwenye mjadala wa kujadili taarifa hizo. Waheshimiwa wabunge wameonyesha hisia zao katika kujadili masuala yote haya muhimu na mengineo, hasa katika mwenendo wa matumizi ya fedha za serikali kwenye wizara, taasisi za umma, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Nawashukuru sana kwa kujadili taarifa zote kwa uwazi na hatimaye kutoa mapendekezo kwa serikali namna ya kushughulikia matatizo yaliyojitokeza kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya waheshimiwa wabunge yako katika makundi muhimu kadhaa na naomba tu nitaje baadhi ya makundi hayo ambayo yalijitokeza waziwazi.
Awali, mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na mazingira James Lembeli amewasilisha taarifa ya kamati hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2011-2012 ikiwemo taarifa ya uchunguzi wa taratibu zilizotumika kukamata na kusafirisha twiga hai wawili pamoja na utaratibu pia uliotumika kugawa vitalu vya uwindaji wa kitalii na kuainisha kuwa kulikuwa na dosari na udanganyifu na hivyo kupendekeza bunge limtake waziri wa maliasili na utalii awajibike. Taarifa zaidi na Zuena Msuya.
Jumatatu bungeni mjini Dodoma, baada ya kipindi cha maswali na majibu, mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na mazingira James Lembeli akawasilisha taarifa ya kamati hiyo ya mwaka 2011 2012 mbele ya bunge. Uchunguzi wa kamati hiyo kuhusu usafirishaji wa wanyamapori hai nje ya nchi pamoja na ugawaji wa vitalu vya uwindaji pamoja na dosari kadhaa zilizobainishwa na kamati hiyo.
Kibali cha maandishi kilichotolewa kwa kampuni ya Jungle International kuiruhusu kukamata wanyama wakiwemo twiga wawili National Game kilitolewa katika mfumo wa barua, lakini barua hiyo ilishindwa kuonyesha rejea ya barua ya maombi ya kuomba kukamata wanyama hao, jambo linaloashiria kuwepo kwa aina fulani ya udanganyifu kama sio uzembe katika uandishi wa barua husika. Baadhi ya makampuni kugawiwa vitalu kinyume na ushauri wa kamati ya kumshauri waziri kulingana na sifa na vigezo kama ifuatavyo. Makampuni matatu: Mwanauta and Company, Saidi Kawawa Hunting Safaris Limited na Maragarasi Hunting Safaris kugawiwa vitalu kinyume na mapendekezo ya kamati ya ushauri iliyoshauri kuwa makampuni hayo hayakuwa na sifa.
Pili, makampuni 16 yameainishwa hapo kugawiwa vitalu ambavyo hayakuviomba, tena vingi vikiwa vya daraja la kwanza na la pili, wakati kulikuwa na kampuni za kizalendo zilizokuwa na vigezo na zilipendekezwa na kamati ya kumshauri waziri kwamba zipatiwe, lakini hazikupewa.
Lembeli kabla ya kukamilisha taarifa hiyo akatoa mapendekezo ya kamati kwa bunge.
Kamati inapendekeza kwamba Bunge liitake serikali kumwajibisha waziri wa Mali Asili na Utalii kwa kutengeneza mazingira ya rushwa, ikiwa pamoja na kuyanyang'anya makampuni 16 vitalu yalivyogawiwa na ambavyo hayakuviomba.
Awali katika kipindi cha maswali na majibu kulitokea mvutano baina ya waziri wa nishati na madini William Ngeleja, spika wa bunge Anne Makinda na mbunge wa Kigoma Kaskazini Kabwe Zito kuhusu mkataba wa kampuni ya Tan Power Resources.
Mchakato uliotumika kufikisha eneo hili katika kampuni ya Tanzaco ni utaratibu unaotumika kuhalalisha leseni zingine zikiwa zinamilikiwa na baadhi ya wabunge kuzitransfer kwa wamiliki wengine ndani ya utaratibu wa kisheria kwa kadri ambavyo wanapenda. Naomba kushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa.
Asante, asante, asante.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwanza utaratibu. Sijafunga kwamba maswali nimemaliza.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwanza nitoe taarifa kwamba maswali nimeshamaliza na imekwisha. Taarifa, Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Spika, swala la mgodi wa Kiwira kamati yangu imelishughulikia kwa kina sana, na nasikia kwamba maelezo ambayo naibu waziri na waziri wameyatoa sio maelezo ya kweli. Ilipaswa serikali izingatie kwamba Kabulo ilikuwa ni mali ya umma na Tan Power Resources hawakuwa wamepaswa kupewa kwa utaratibu ambao umetakiwa. Na Mheshimiwa Spika, naomba tu nikupe taarifa na serikali labda ituthibitishie hapa kwamba licha ya kwamba kampuni ya Tan Power Resources imeliingizia taifa madeni, kwa sababu madeni yote ambayo naibu waziri ameyataja yote yamedhaminiwa na serikali kwa 85%. Kwa siku ya mwisho ni deni la serikali. Kwa licha ya Tan Power Resources kuliingiza serikali hasara ya madeni hayo, serikali bado imeridhia kuilipa Tan Power Resources shilingi bilioni 9 kama management fee kumanage mgodi ambao wameuharibu, wameshindwa kuendeleza. Na katika hili kwa kweli, Mheshimiwa Spika, serikali imeshindwa kuwajibika kulinda rasilimali za umma na lazima serikali iwajibike kwa jambo hili.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Tunatulia, tunafanya kazi kwa utaratibu. Sasa ninachokisema kwamba maelezo aliyosema Mheshimiwa Zitto ni mazito. Inaweza kuletwa kwa maandishi kusudi serikali iweze kujibu. Kwa hiyo naagiza kwamba yaletwe kwa maandishi kusudi serikali ijibu, kwa sababu nikiwaambia serikali ijibu tunaanza ubishi hapa sasa hivi. Na mimi singependa ubishi. Leta hayo maneno vizuri tuyapate majibu yake kinavyostahili.
Mheshimiwa Spika, maelezo haya yapo kwa maandishi, kamati iliwasilisha kwako.
Naomba upeleke, unilete kwa spika halafu ndio.
Kwa niyalete upya. Tutaleta upya, Mheshimiwa Spika.
Tafadhali.
Malumbano hayo yalifuatia swali la msingi lililoulizwa na mbunge wa Ileje Aliko Kibona aliyetaka kufahamu mradi wa Kiwira na eneo la mgodi la Mlima Kaburo. Zuena Msuya, TBC, Dar es Salaam.